Kuna watu wengi wana ngiri lakini hawajui kwa sababu hawajazisoma dalili za mtu mwenye ngiri. Mimi nataka nikwambie leo ujijue na wewe ni miongoni mwa hao. Huenda mtu mwingine anakunywa dawa za nguvu za kutafuta jimai afanye vizuri na mkewe nyumbani na hivi na hivi, kumbe shida yake ni ngiri tu. Akiitibu ngiri mambo yote yanakuwa sawa sawa. Zipi dalail? Naomba nisikilize kwa makini na kutajia 1 mpaka 20, ziko 34, mimi nakutajia zile konki 23 haraka na upesi insha Allah. Bila shaka utakuwa umepata ilmu siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa chaneli hii, naomba tafadhali inshallah tuwe nasi katika siku ya leo katika kuendeleza mwendelezo wa kupeana faida mbalimbali juu ya usaidizi juu ya maradhi tulionayo, madhiki na vitu vingine insha Allah. Sasa bila shaka umeangalia video mbalimbali na umejifunza vingi katika vitu vya haramu ambavyo havifai, kama tulivyobainisha awali kwamba dini yetu ya Kiislamu haikusema kwamba uganga ama tiba ni haramu. La, tiba lazima watu tutibiane, lakini kinachoangaliwa tufanye tiba zile nzuri ambazo hazina masharti magumu, hazina kufuru ndani yake, hazina ushirikina, ndiyo tiba ambazo zinafaa. Mfano leo unaweza kwenda kwa mganga ukapewa masharti magumu. Unaambiwa kunywa dawa hii njia ya panda saa 8 ya usiku ukiwa una nguo hata moja. Hebu fikiria, akipita jirani yako ndio amekuona uko una nguo hata moja, umeinama namna hii, ndio unajiandaa kunywa dawa, akikutangaza mchawi ama ukaitiwa mchawi ukapigwa, hujaharibiwa CV yako mtaani kwenu. Kwa hivyo tiba hizi ndizo hazifai. Au mganga anakuambia niletee hapa njiwa aliyefiwa na shemeji yake. Masharti magumu namna hii. Njiwa aliyefiwa na shemeji yake, wewe unamtoa wapi? Au lete mate ya bubu vijiko vitatu. Bubu unamuanzaje ili akupe mate yake vijiko vitatu? Lete mkojo wa sisimizi vifuniko vya vijiko vya chai viwili, unatoa wapi? Uganga wa masharti magumu, uganga wa kutafuta shirki, kufuru, ndio vitu ambavyo havitakiwi kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini uganga, tiba imesuniwa. Hata Mtume sallam mwenyewe ameelekeza baadhi ya dawa, amezitaja kwa majina. Mfano habati saudai, ilifika mahala aliisifia kabisa, akasema habati saudai adawau likulli daa illa samu alkibar, akaisifia kwa sifa kubwa kweli kweli kwamba haba soda ni dawa ya kila ugonjwa isipokuwa umauti na uzee. Sifa ndogo hiyo, kauli ya Mtume tena anatangaza msikitini hizi habari. Ziko hadithi nyingi za madawa ambayo Mtume kataja, mfano sufa. Ilifikia mahala Mtume akasema malakum fil amrayn min ash-shifai, akasema asufa waswabur. Kuna nini tena katika vichungu hivi viwili ndani ya tiba kama si sufa au shubiri? Sasa nini tena? Kwa hivyo tiba ni halali. Tunachokataza, tunachowazuia watu tusikose radhi za Mungu. Jamani, dunia hii inapita, tunaelekea akhira, sio muda mrefu. Tukifa lazima tukaulizwe kila tulichokipitia katika maisha haya ya kilimwengu. Sasa mimi leo na lengo langu ni kutoa usaidizi. Nasimama na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume sallam anasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja pindi mja yu katika kumsaidia nduguye, jirani yake, jamaa yake. Yani kana kwamba masharti ya wewe kusaidiwa na Mungu ni kusaidia wenzio. Mimi leo nakuja kuleta msaada. Ukimwambia mtu ili haramu, muelekeze lipi halali. Ndivyo ilivyo kwa akili za kibinadamu, hasa mfano sisi wa Afrika. Unapomwandikia mtu bango usimwage taka hapa, haraka sana muelekeze mbadala akamwage wapi. Ukimwandikia tu bango usimwage taka hapa na hajui mbadala afanyaje, hata kuvizi hata saa 8 ya usiku atamwaga hapo hapo. Mimi leo nakuja kwa kudili na maradhi ya staili moja ambayo yanafanana kwa wanawake na wanamume, na lakini pia uzuri wangu mimi pia nitakufundisha na dawa, labda ushindwe mwenyewe kuiandaa, ndio ninakuambia njoo uchukue ya kwangu. Sina shaka juu ya hilo, kwa sababu nikiamini kwamba atakayeweza ikimsaidia pia nina fungu langu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna ugonjwa maarufu na watu wengi huwasumbua, unaitwa ngiri kwa wanaume. Ama Waruguru wenzangu wanasema mnyama wa polini, Morogoro huko Mikumi kwetu kule, mnyama huyu anapatikana sana. Wanawake wao maradhi haya haya yanaitwa chango. Kuna watu wengi wana ngiri lakini hawajui kwa sababu hawajazisoma dalili za mtu mwenye ngiri. Mimi nataka nikwambie leo ujijue na wewe ni miongoni mwa hao. Huenda mtu mwingine anakunywa dawa za nguvu za kutafuta jimai afanye vizuri na mkewe nyumbani na hivi na hivi, kumbe shida yake ni ngiri tu. Akiitibu ngiri mambo yote yanakuwa sawa sawa. Zipi dalail? Naomba nisikilize kwa makini na kutajia 1 mpaka 20, ziko 34, mimi nakutajia zile konki 23 haraka na upesi inshallah. Bila shaka utakuwa umepata elimu siku ya leo. Dalili ya kwanza kabisa ya mtu mwenye ngiri, mbegu kupanda juu. Yani unastukia tu zile mbegu zako zile, tunaita sijui katika lugha ya Kiswahili nini, lakini mimi najua mbegu hivyo hivyo huwa zinapanda juu namna hii, tunaita ngiri ya kupanda. Ni ngiri hatari sana. Mtu akichelewa muda mwingine inakuja inamuua, inampotezea maisha yake. Zikiwa zina mfumo wa kupanda mbegu zako juu kipindi cha baridi ama kipindi cha kiangazi, wewe una ngiri. Lakini dalili ya pili ya ngiri, moja, mbegu moja kuwa kubwa, nyingine kuwa ndogo, wewe una ngiri. Kuna mtu hapo alipo, ni hivi ninavyozungumza, moja imekuwa nene namna hii, nyingine ndogo, maskini ya Mungu. Hii ni ngiri. Dalili ya tatu ya ngiri, mbegu zote kuvimba. Hii mbegu kuvimba hii tunaita ngiri ya kushuka, ngiri maji. Mbegu zinavimba alafu zinateremka chini namna hii, ukiziachia zinaendelea kuvimba mpaka unakuwa una kitu kinaitwa mshipa. Sasa hii pia ni dalili ya ngiri, ni dalili ya tatu. Lakini dalili ya nne, mbegu kujaa maji, dalili ya ndo ngiri maji hiyo. Dalili ya tano, mbegu kuwa zinapata maumivu. Muda mwingine unaweza ukapata hisia za jimai, ukahisi mbegu zinauma, wewe una ngiri. Au muda mwingine huna hisia yoyote, lakini ghafla tu unahisi zile mbegu zinauma, wewe una ngiri. Dalili ya sita, maumivu ya kiuno mara kwa mara. Hujapata ajali wewe ya pikipiki wala ya gari wala ya treni wala ya ndege, hujawahi kuanguka sebleni wala kuteleza, lakini mara kwa mara kiuno kinakusumbua. Hii pia ni dalili ya ngiri kwa mtu ambaye kiuno kinamuuma. Ama dalili ya saba ni maumivu ya mgongo. Hii pia kama hujawahi kupata ajali lakini mgongo unakubana, ngiri huwa inabana mpaka shingo. Unaweza ghafla ukastukia tu shingo upande mmoja unashindwa kugeuka sawa sawa. Hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya nane ni tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Hujala vyakula vya gesi, hujala maharage na hivi na hivi, lakini tumbo lako lina mifumo hiyo ya kujaa gesi mara kwa mara. Hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya tisa, kujisaidia choo kigumu. Kuna mtu anajisaidia choo kigumu kama cha mbuzi, wewe una ngiri. Ngiri inapelekea shida hiyo ya kujisaidia choo kigumu. Hivyo basi ukiona hali kama hizo, wewe una dalili ya ngiri. Dalili ya 10, kukosa choo. Kawaida ya mtu anayekula akashiba kutwa mara mbili, kutwa mara tatu, anatakiwa akenda chooni uteremshe mzigo wa maana, tena mara mbili ama mara tatu. Yaani ukimwona mtu au wewe unakwenda chooni unapata choo kidogo mara moja kwa siku. Mwingine unapata anaenda chooni maskini anaambulia kutoa maupepo tu magesi, mpaka mende wanashangaa leo mizinga inapigwa balaa. Anatoka nje mnyonge, alhamdulillah hajapata, akapata mishindo tu katoka. Wewe una ngiri brother au mama yangu, jisaidie mapema, nitakuelekeza namna ya kujisaidia inshallah. Lakini dalili ya tisa kujisaidia, dalili ya 11, wakati wa baridi tumbo kuuma. Kuna watu wanaumwa tumbo wakati wa baridi, mawingu yakianza tumbo linakusumbua, jua wewe pia una ngiri. Dalili ya 12, kujisikia kichefuchefu wakati wa mawingu. Ukiona una hali kama hizo, mawingu yakianza tu wewe unasikia kichefuchefu, hii pia ni dalail katika dalili za ngiri. Dalili ya 13, tumbo kuunguruma. Kuna watu hata ukikaa naye kwenye daladala anapiga mizinga tumbo kama vile si kuna nini ndani. Ehe, ukijiona unatoa tumbo lako linaunguruma, utadhani kuna mandege ya vita inatembea, jua wewe hii ni dalili ya ngiri. Mtu anatakiwa aishi silencer, ndio Mungu alivyokuumba, kimya kimya tu, usisikie mshindo wote tumboni. Ukiwa una mishindo, basi ni dalili pia ya ngiri. Dalili ya 14, mkojo kukosa pressure. Kuna watu Akitoa mkojo wake hauna nguvu. Unajua mkojo kama mkojo una presha yake maalum, Mungu ameiumba hivyo. Umejaa na mkojo lazima uruke walau mita moja hivi mfano wake, lakini ukichochumaa hata kwenye singi unatoka slow kabisa mkojo. Ujue wewe hii pia ni dalili ya ngiri. Fanya maarifa, nisikilize kwa makini, utaenda kujitibu ama kutibiwa na sisi apendapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Dalili ya 15, yule katibu kata kwa wanaume, mwanaume yote ukiona yule mheshimiwa yule, nadhani unamjua, anarudi ndani ananywea hivi. Kawaida yule jamaa anatakiwa akae tu kawaida, hata kama wakati hana kazi yoyote inampasa akae tu kawaida, kanyooka kawaida. Ukiona anarudi ndani hivi anajificha, hii ni ngiri hii kaka, fanya mapema utibike, huyu jamaa apate kuondoka. Nazieleza haraka haraka, nadhani utakuwa msikivu mzuri, utanielewa. Dalili ya 16, kujisaidia haja kubwa kwa maumivu makali. Yaani kuna mtu anajisaidia haja kubwa mpaka anasikika nje. Yani kama vile vitu vya misikitini huko, unamsikia mpaka mtu unamuonea huruma, baba huyu kateseka, alafu kakaa muda mrefu hakuna alichokipata, anapata shida kwenye choo. Choo pia Mungu alivyotumba sisi wanadamu kina hali yake ya kushuka. Ikija ile choo ukichuchumaa tu mwenyewe namna hiyo, ukiwa unapata choo vizuri mwenyewe, ukikaa choo na mawazo pia ya mpira wa Simba ilikuwaje kule wa idadi, basi yanakuja na mawazo, ma feeling mbalimbali yanakuja. Choo shekhe ni starehe baba, lakini wewe unapata choo kwa dhiki mpaka unaunguruma mtaa wa pili wanakusikia. Wewe una ngiri, ishughulikie mapema. Lakini dalili ya 17, kujisaidia haja kubwa laini bila sababu za msingi. Kuna mtu anajisaidia choo laini mara kwa mara. Choo kile huwa kina gredi yake ya kukipata, kisiwe kigumu, kisiwe laini. Ukiwa unapata choo laini kama vile unaharisha mara kwa mara, hii hali inakujia na huumwi tumbo wala hujakula chakula ambacho kitapelekea hali hiyo. Wewe hii ni dalili pia ya ngiri. Dalili ya 18, kujisaidia choo cha malenda ama mafuta mafuta. Ukiwa una hali kama hizi pia ni dalili ya ngiri, kujisaidia choo ambacho kina. Kuna dalili pia ya bawasir kwa mtu ambaye anaumwa bawasiri, kujisaidia choo cha malenda. Na hizi kuna somo lake pia. Kuna bawasiri jamida na sayala, lile lenye kumwaga na lile gumu, ile ngumu ambayo inatoa damu, ziko mbili tofauti. Lakini lengo sio hilo, lengo kueleza dalili za ngiri, lakini hii pia ipo miongoni mwa dalili za ngiri. Dalili ya 19 ni wakati wa baridi au wakati unakwenda kuoga maji baridi bafuni, ghafla tu yule jamaa anarudi nyuma. Ile kiasi cha kugusa kopo la maji tu namna hii ya baridi, mheshimiwa anarudi ndani kujificha namna hii. Hii ni dalili ya ngiri. Hufikia mahala mtu mpaka anaona aibu kumuomba taulo mkewe, na akimuomba taulo kwanza anazibaziba namna hii, yaani anaziba nini? Sasa shekhe, cha kwako hicho unaona haya ya nini? Ya kwako hiyo, usione aibu, haina namna, una ngiri wewe. Fanya maarifa, ujitibu mapema inshallah. Dalili ya 20 kujisaidia okay, dalili ya 20 ni kujisaidia. Dalili ya 21 ni maumivu ya kitovu. Chini ya kitovu kunatokea maumivu ya kuchoma choma ama kuuma. Hii pia ni dalili ya ngiri. Dalili ya 21 ni zile mbegu wakati fulani huwa zinachoma chini namna kama kuna msumari ndani hivi. Sio haiumi, lakini yenyewe inachoma chini kama vile kuna msumari umepita fulani hivi, kama kuna kamshale kamepita hivi. Hii pia ni dalili ya ngiri. Dalili ya 22 ni kukosa hamu ya jimai. Na hii napenda huwa kueleza, kuitolea mifano ili video usione aibu kusikiliza ama kuangalia na mwanao, ama akiwa anasikia sauti asije akajisikia shida. Yaani huwa anazungumza katika lugha ya mifano kwamba kuna watu pikipiki zao huwa haziwaki mpaka usukume. Yaani kuna mtu pikipiki yake mpaka usukume ndio iwake. Yaani mtu yuko na mfano na mtu wake na abiria wake, wakae muda mrefu we, wazungumze we, wagusane gusane we, ndio nakusudia mtu mpaka pikipiki isukumwe. Sasa muda mwingine abiria wengine wakorofi, na ukikiwaka Haiendi mbali. Baba imezima hiyo. Ndio unaisha kucheka cheka pale. Ingekuwa enzi yangu we, ungenitambua enzi yako wapi baba? Umepauka. Sasa mabiria wengine wakorofi, shekhe, atadai chenchi yake, atadai nauli yake. Hapo ndio kuna balaa. Ukirejesha nauli jambo limeisha. Raha ya pikipiki, mkiwasha iwake moja kwa moja, muende safari yenu, mfike salama na mwenzio, mfike wote. Mfano hai utakuwa umenielewa, ni mtu mzima. Sasa kuna watu wana hali kama hizo. Hii pia ni dalili ya ngiri. Ukiwa network yako inakwenda inayumba, haiendi sawa sawa, unapohitaji kuitumia mpaka uijadili we, na ikija inazimazima, haifanyi kazi mpaka inapohitajika mwisho wake. Hii pia ni dalili ya ngiri, naomba ujijue hivyo. Dalili ya 23 ni maumivu ya kukata chini ya kitovu. Tafsiri, na hii pia ni dalili ya ngiri. Kama chini ya kitovu chako huwa kuna maumivu fulani vya kukata, kama vile kuna wembe unapita ndani. Inapelekea muda mwingine mpaka unainama namna hii, kama mvua inanyesha au umepigwa na baridi mpaka unainama namna hii. Hii ni dalili ya ngiri. Sasa dalili za ngiri ziko nyingi, lakini hizi ni 23 ambazo nimeziainisha mbele yako ili na wewe ujijue ni muathirika ama si muathirika. Kama si muathirika, ahla wa sahla wa marhaba, pumzika. Lakini kama ni muathirika, naomba nikuelekeze leo namna ya kujinasua na hali hii. Mimi nawekaga mambo hadharani, haina shaka juu ya hili, naamini inshallah ukinusurika ukajisaidia. Usije ukasema oh, lengo langu tu atuuzie dawa tu, maana ndio hivyo maneno ya watu. Tabibu gani anakufundisha dawa yake? Hamna tabibu wa hivyo. Mimi leo nakuelekeza. Ukinifikia nitakufikia, usiponifikia basi ahla wasala, fanya mwenyewe, ili mradi na kusaidia. Mwenyezi Mtume salam ndio kasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, nikikusaidia nami napata msaada kwa Allah jalla jalalu. Ukiwa na hali kama hii, kwanza kabisa naomba katafute kitu kinaitwa siki. Ngiri ni kwa upande wa wanamume, wanawake wao wanaita chango. Chango liko za aina tatu nilizozisoma mie kwenye kitabu changu, ziko za aina tatu, lakini kubwa ambazo zinasumbua ni chango kubwa ambalo linasumbua ni chango la mwanamimba. Chango la mwanamimba alama zake ni hizi zifuatazo. Chango hili kawaida yake kwanza kabisa linakata uzazi. Mwanamke anaweza asizae kabisa ama akazaa kwa magutu. Akipata mimba zisidumu zikatoka. Chango la mwanamimba linasumbua sana kwa sababu likija huwa linasumbua mwili, homa linakuwa kali sana. Mtu anaumwa mpaka na meza panado. Siku hiyo kazi zote hazifanyiki. Mpaka mume anajua sasa mke wangu leo si tayari dalili zake zimekuja. Kazi leo nyumbani hakupikiki, bora nile zangu gengeni mapema nende nikalale tu. Anajua hili ni chango la mwanamimba. Chango la mwanamimba huwa linamwaga maji mengi sehemu kule chumbani, au wakati fulani chango la mwanamimba huutoa mpaka yale wakati wa jimai mwanaume akatoa maziwa fulani, na muda mwingine mpaka linatoa na harufu kali kule chumbani kwa mama. Sasa hili ni chango la mwanamimba, linahuwa sana mayai, hasa zile chromosomes za mwanamume wakati zinakimbia kuingia mji wa mimba kwenda kutunga uzazi, lenyewe linamwagaga acid fulani, linakataga mikia. Mme wako anaweza anakuwa hawezi kuhakikisha kwamba wewe ukapata kizazi katika kutungisha ujauzito katika fuko la mama. Hili ni chango la mwanamimba, ndio chango hatari zaidi kuliko chango la. Lakini kuna machango mengine yale ya kawaida ambayo mtu akiwa nayo haya huwa yanaharibu siku, mpangilio wa siku. Mara tarehe 21, mara tarehe 28, mara hivi. Hili analo huwa linapelekea mpaka ugumba. Kwa hivyo insha Allah ukijiona unapokaribia kuingia katika period unapata maumivu chini ya kitovu, mgongo unauma, kiuno, homa kali, huna raha hivi na hivi, basi wewe una chango na chango lako lazima litibiwe, litapelekea baadaye utashindwa mpaka hata ladha kusikia ladha ya jimai kwa mume wako. Kuna wanawake hawasikii kabisa. Yani humridhisha tu mume wake, akakaa namna hii, maskini ya Mungu, akajitega, utadhani ungo wa dishi fulani linatafuta channel huko angani, maskini baba watu wapaparike. Akimaliza anambia haya tayari, hana shida, maskini ya Mungu. Huyu kashaathiriwa na machango, anatakiwa ataibiwe, apate kusaidiwa ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Sasa mimi nafundisha Ukijaliwa fanya, ukiweza inshallah, ukishindwa tutatafutana inshallah, na tutaeleza kila kitu, tutatoa contact ya kila kitu inshallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Tafuta kwanza kitu kinaitwa siki. Siki kwa Kiingereza wanaita vinegar, lakini tunapenda utumie vinegar ya asili. Nenda dukani mwambie nipe natural vinegar, nataka vinegar ya asili. Jamani, katika vitu wewe ambavyo manabii wametumia ni siki. Siki sio ile ambayo wewe unakwenda kulia viazi vyako, watu wengine wanasema madoo, au miogo au nini. Ile ndio tunasema chachandu ya kulea vitu vidogo vidogo, ni za kukaanga, za hivi, za kuchoma na hivi. Lakini siki yenyewe iko madukani, hasa supermarket zinapatikana. Nenda mwambie naomba natural vinegar. Ukipata natural vinegar, nenda duka la madawa ya asili. Nisikilize kwa makini, nasaidia, natoa msaada, Mungu atanilipa inshallah. Nenda katika duka la asili kanunua dawa hizi tano zifuatazo. Nenda kanunue dawa inaitwa Mwingajini. Mwingajini ni dawa best, inatibu maradhi mengi kweli kweli, lakini katika mchanganyiko huu inafanya haraka haya mambo ukapata majibu. Imeitwa Mwingajini lakini ni lahaja ya Kipwani. Tafsiri yake ni mfukuza shetani. Machango mengine ya maibilisi ya kurogwa tunatia humo pia kwenda kuharibu zile njia kwa idhini yake Allah Jalla Jalalu. Ukipata Mwingajini, chukua kijiko kidogo cha chai, weka humo ndani kwenye siki yako, kijaze top. Alafu kuna mti mwingine unaitwa mjafari. Mjafari una majina mengi. Sisi kwetu Morogoro tunaita muhunungu. Wamasai wanaita mrungurungu. Ndio dawa kubwa best kwa Masai. Lazima Masai awe nayo hiyo. Pia inatibu maradhi mengi kweli kweli, lakini kwenye haya utakwenda kuona haraka majibu yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala inshallah. Lakini pia mjafari kwa lugha nyingine watu wa Tanga wanaita mnungunungu. Juu jana niliambiwa na rafiki yangu mmoja wa Kigoma, jina moja linitajia kwa Kigoma kule wanaita nini nimesahau, lakini inshallah nitakuja kueleza katika vipindi vingine. Huu ni mjafari. Ukipata na yenyewe pia chukua kijiko cha chai weka humo. Alafu kuna mti unaitwa mkunde kunde. Mjafari kama mjafari wenyewe, na kuelekeza kitu wenyewe kama wenyewe, ni dawa nzuri katika maradhi mengi, lakini pia inasafisha damu. Kwa damu iliyotibuka, unatoka mapele, unatoka majipu, matezi mwilini. Chukua mjafari yenyewe kama yenyewe, loweka kwenye maji, uwe unakunywa, inshallah inasafisha damu. Lakini pia ina kazi nzuri katika machango ya kiume na mangiri, utafurahi kwa idhini yake Allah. Lakini dawa yenyewe pia, chukua kijiko kidogo cha chai, weka humo ndani kwenye siki yako. Dawa ya nne, kuna dawa inaitwa msaka uchawi. Msaka uchawi yenyewe kama yenyewe, ukiichukua ukasoma surati Raadi, msaka uchawi yenyewe kama yenyewe, ukapiga surati Raadi mara 7 ama mara 3 au mara 5, ukaitia kwenye maji ukasomea, ukimwaga katika mazingira yako, utaona kitu fulani. Kama kuna wabaya wako utaona habari zake inshallah. Msaka uchawi. Lakini pia inatibu maradhi mengi. Kwenye hiki ambacho nakwambia utakwenda kuona majibu mapema sana. Msaka uchawi. Ya tano, kalete kitu kinaitwa karafuu. Karafuu yoyote, iwe ya India, iwe ya Morogoro, iwe ya Pemba. Morogoro pia kwetu nimekuta kwa milimani Lubwe huko Kibogwa inalimwa karafuu kweli kweli. Nimeshangaa wallahi. Nitamchukua siku moja rafiki yangu Sheikh Uthman Michael, twende naye huko akawaone Waislamu pia wana hamu, wanampenda sana. Afike akaone utajiri wa Morogoro na baraka ambazo Mungu amejalia mkoa wetu wa Morogoro. Mashaallah, kuna karafuu shekhe huko ndani, hatari kweli kweli. Sasa karafuu yenyewe kama yenyewe ni dawa. Mungu amejalia kwenye karafuu kuna mafuta. Mafuta yake uzuri wake ni tofauti na mafuta haya mengine. Yenyewe kama yenyewe karafuu, ndio maana wenzetu wa Pemba, hata mimi nimekaa Unguja miaka 7, napenda sana chai yangu ikatiwa karafuu, pilipili manga, mda nini, hiriki. Mafuta ya vile vitu yanaharibu mafuta mengine yaliyomo katika mwili. Mashaallah, Mungu ana siri kubwa kweli kweli. Kwa hivyo ukitia humo pia yenyewe inakwenda kufanya kazi vizuri. Kuna baadhi ya wanamume wanashindwa kutekeleza majukumu yao hasa nyumbani katika dimba la Mkapa kwa sababu misuli yao, viuno vyao, ndani huko ndani kwenye mirija ile kuna mafuta. Ukitia karafuu ndani ya siki kwenye mchanganyiko huu, inakwenda kusafisha ile mirija, inakwenda kutakatisha mirija ya uzazi kwa wanawake, inakwenda kutengeneza, kuharibu machango, kumfunga mdomo mwanamimba yule, michango hatari lile, mambo inakwenda kuwa sawa sawa. Hii dawa ikishachanganyika, mimi tu binafsi ziada yangu, kuna mti ndani Huwa anaweka unaitwa mti mkuu, utafute na huo pia inshallah. Ehe, ina kazi yake kwenye hii dawa nzuri kweli kweli, kwa idhini yake Mungu nitakuja kueleza siku nyingine. Hii mchanganyiko huu ukishachanganya tayari, kazi yako ni kutikisa. Ukitikisa tayari, kunywa ile walau vijiko vya chakula vitatu vinne asubuhi, hujala humekula, haichagui, lakini kwa kuwa ni kali, siki yenyewe ni kali, ni asili yake, bora umekula vizuri, umeshiba, kunywa hiyo. Halikadhalika jioni vile vile fanya hivyo hivyo, changanya, tia vijiko vyako vinne asubuhi na jioni kunywa. Watoto wadogo pia hii wanakunywa. Kuna watoto wanashikwa na vichango vya ajabu, lakini wale wa kuzaliwa wadogo kabisa, labda umchanganyie kwenye uji, yule alianza kunywa uji atakunywa. Mtoto analia usiku, kumbe kitumbo kimembana cha chango. Vichango vinaanzaga mapema kwelikweli, au kingiri kimembana. Mchunguze mwanao, vile vitu vipo, kama havipo vimepanda juu, mchukulie hii, mtilie hata kwenye uji, isiwe kali. Akikoroga na akinywa, utaona, utasikia mshindo tumboni, vitu vinashuka, ujue kingiri kilimbana, kichango kilimbana. Hii dawa ni katika dawa nzuri ya kusaidia watu wa machango. Tunakunywa dawa sana za nguvu kutafuta kawama aljismi, mambo yaweze kuwa sawa, tupambana na mwanaume lazima upambane. Kuna wanawake wa kwa kweli wako vizuri na wao, kipata mwanaume legelege, kuingia kidogo tu, shekhe wangu, habari imekwisha. Mwisho wake maskini ya Mungu, mtoto wa watu alikuwa anasali ana hivi, lakini tamaa zimemjaa, kukuacha hawezi, maskini ya Mungu, ndio anaanza michepuko. Hatuwataki watu wafanye hivi, wamwogope Allah. Dada, umejua dawa, umejua formula, mfanyie mume wako ili aweze kwenda sawa sawa. Hii dawa hii kwa kuwa tayari tumeshaifanyia utafiti na tayari imekuwa watu wanaitumia sehemu nyingi maarufu huko kwetu kwenye mihadhara yetu, mashallah, inafahamika sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu akijalia kheri, ulipo tutakufikishia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu niko na jamaa yangu Sheikh Uthman Michael, bila shaka yeye anajua njia nyingi za usafirishaji wa dawa hizi. Ukijaliwa, dawa hii inatengenezwa katika mifumo ili utumie katika mpangilio. Sisi binafsi tunafanya katika mipangilio ya robo chupa robo chupa ya maji. Mtu ambaye yuko labda nje ya nchi, yuko mbali, tunamtumia yeye ya unga, tunamwelekeza siki ya asili ipi yenye kufaa kwa njia ya simu, kwa video call tunamwelekeza. Tukishamwelekeza tayari, tunamwambia hiyo dawa ya unga tuliyomtumia ambayo tushaichanganya tayari, afanyeje, achanganye kiasi gani kwenye dawa yake, huko huko aliko atapata majibu. Lakini walioko Tanzania, Afrika, sehemu za karibu karibu, hizi dawa tunatumia ambayo tayari imeshachanganywa tayari kwenye siki, mtu akatumie tu, lakini nimeelekeza uzuri wake. Huwezi, huna muda, njoo uchukue ya kwetu. Unaweza fanya mwenyewe, ukipona nina fungu langu mbele yake Allah Jalla Jalalu. Kwa wale watu ambao wako mbali, namba zangu mimi hizi hapa. Hizi ndio namba zangu ambazo huwa wanazitumia. Ya kwanza ni Tigo, inaanza na plus kama unaona 255 713 40 37 75. Lakini pia iko ya Vodacom vile vile plus 55 plus 255 tisi, ni nikisoma kinyume mtihani. Okay, labda nisome ilivyo. Ni 07, hii ni Airtel. Airtel ni 0786 00 17 75. 0786 00 17 75. Lakini Vodacom ni sifuri, ni kama utaanza mtu ambaye lazima aanze na plus ndio inakuwa unapata kunipata vizuri, lakini hii plus 255. Lakini Watanzania na sehemu zingine wanaipata tu kawaida kwa 0 7 58 39 62 68. Nadhani pia inaonekana hapo kwenye kamera kwa uzuri kabisa. WhatsApp zinapatikana namba mbili tofauti, ya Tigo na ya Voda. Hii nyingine ni namba binafsi, huwa haipatikani kwenye WhatsApp, lakini huko inapatikana. Kwa hivyo tutawasiliana mahala kokote, huduma hii itapatikana. Tumesema hivi, tukielekeza haya mabaya, yapi halali? Ndiyo lengo letu. Narudia kauli ya Sheikh Uthman Michael. Unaweza ukasema Kwamba wameharibu ya watu ili watangaze dawa zao. Jamani, kutibiwa ni sunna, kutibiana ni sunna, lazima tutibiane tupate thawabu. Tunalipwa na Mwenyezi Mungu. Nikikusaidia ukapata afadhali. Mashallah, watu wangapi wametumia siki hii wamepata watoto, mashallah, wameacha ugumba. Mawifi leo wanakuita wewe haufai, unamaliza mali za ndugu yao na hivi na hivi na hivi, lakini kwa dawa hii, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, ugumba unakwenda kuisha. Tayari wewe umeharibikiwa na mke wako, hakuna heshima. Na wallahi nikwambie, mwanamke ili ya kuheshimu, ili jambo ndani lifanyike vizuri. Ukiona halifanyiki sawa sawa, heshima yenyewe hupotea. Tumia, nimekuelekeza, ukiweza fanya mwenyewe, ukishindwa njoo uchukue ya kwetu, ili nyumbani kwako sasa mkeo aandike mlangoni, heshima sasa imerudi. Na haya ndiyo maisha, na hii ndiyo dini. Heshima ikirudi na kila kitu, utatengewa chai wakati ambao hata ukutegemea wallahi. Kwa hivyo inshallah tumeelekeza dalili za ngiri pamoja na namna ya kujinasua, kujiokoa kwenye mtego huo, ili uendelee kuwa barabara na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na machango pia tumeeleza, na hii formula inatibu mambo yote, lakini formula hii pia ina maradhi mengi. Usisite kumpa mtu wako dawa yake. Dozi yake kwetu sisi chupa za robo robo zile zinakuwa 4. Kwa mtu ambaye chango lake limeanza hivi karibuni tu chupa 4 zinamtosha, sawa. Lakini kwa mtu ambaye labda limemsumbua muda mrefu, miaka mingi, anasumbuka na machango na mangiri, anakwenda kutumia mpaka chupa 5, na gharama yake ni kawaida kama alivyosema Al-Habibi, na tutakusafirishia zikufikia hapo ulipo inshallah. Leo nadhani acha niishie katika pointi hii ya machango na mangiri. Mungu akijalia tutakuja kuelezana na mengine mazuri kwa idhini yake Mungu. Tutafutane ili mradi tupate kusaidiana. Tukikusaidia nami napata msaada kwa Mola wangu mlezi. Naitwa Jafari bin Abdurrahman. Kwa hapa nasema alkamalu lillahi wassalamu alaikum wal afwa minkum.